Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako siku ya leo Jehova. Tunanyenyekea chini ya kiti chako cha enzi na chini ya miguu yako.
Yes, Jesus.
Tunaomba ufalme kupata kibali mbele ya uso wako na mbele ya ufalme wako.
Ndio Bwana.
Tunaomba utukufu wako uliotembea na Musa ukashuka juu ya maisha yetu, ili Baba, ile kazi ambayo tunaenda kufanya siku ya leo tusifanye na mwili na damu, bali tukafanya kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Tunaomba Roho wako aliye na uwezo na aliye na nguvu na moto wa Roho Mtakatifu ukashuka mahali hapa, ili Baba, wale siku ya leo Baba wanaenda kuordainiwa, wale wanaenda kuombewa siku ya leo, ninaomba kibali juu ya maisha yao, ninaomba neema juu ya maisha yao, ninaomba baraka juu ya maisha yao, ninaomba uwapanulie mipaka juu ya maisha yao.
Yes, Jesus. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Mfalme. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Baba yetu.
Naomba zile kanisa ambazo wanahubiri Baba zikapanuka, wakapata kibali, wakawa na roho ya kunyenyekea.
Ndio Baba. Kwa jina la Yesu.
Ninaomba ufalme ukawapa moyo ya kupenda washirika, wakawa na mpendo ya kupenda kondoo zile ambazo hazina nguvu na zile ziko na nguvu, zile ziko na pesa na zile hazina pesa, zile ambazo ni nyonge hazina uwezo, wakaweza kusinua na zikaweza kusimama tena.
Ndio Mfalme. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Mfalme.
Tunajua Baba, wale wote wanaenda kanisani, si wote wanapenda wachungaji, bali wachungaji wawe moyo ya kuwapenda.
Yes, Lord. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Hata wale watakuwa wamekosea, wanajua hali ya kukaa chini na wao, wanaweza kuwaongelesha na kuwarudisha katika njia, kwa sababu hiyo ndio kazi umetupatia.
Yes, Lord. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Neno lako linasema ya kwamba kila mchungaji ataulizwa kazi ya kondoo.
Ndio Bwana.
Washa Baba wajue kuna maswali wataulizwa wakifika mbinguni.
Ndio Yesu.
Baba, tunaomba neema na kibali juu ya hii kanisa.
Ndio Bwana.
Tunaomba ufalme, hii mafuta ambayo tutapaka watoto wako isiwe mafuta ya kawaida, iwe mafuta ambayo Baba itachipua Jehova Mungu wa Israeli, waweze kupanuka, waweze kupanuliwa mipaka, wapate kibali kila mahali watapitia, wapate kibali kwa nyumba zao, wawe baraka kwa taifa letu la Kenya, wawe baraka kwa hii kanisa.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Ni kwa sababu unaweza, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi naomba na kuamini, amen.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Amen.
Kabla tuingie kwa ile kazi ambayo imetuleta hapa, ningetaka niongeleshe wachungaji wote ambao wataordiniwa siku ya leo. Number one, kama vile mchungaji amehubiri, ile mafuta unapakwa si ya kwenda kuleta vita kwa wachungaji wengine au kwa kanisa zingine au kupiga watu wengine au unasema mimi niko na mafuta makubwa. Ujue ya kwamba, na huwa nasema kila wakati, hata huyo unaona anajui kuhubiri au anahubiri kwa upole, ako na mafuta ile Mungu amempatia. Usiwahi dharau mafuta yoyote. Hata kama unaona ya kwamba we kanisa yako unahubiri, unaombea watu ukombozi na maybe unahudumia watu, hata ule hahudumii watu ako na Mungu. Mafuta si ya kwenda kuleta vita. Mafuta ni ya kuleta umoja kwa mwili wa Kristo, na si ya kupigana na branch iliyo karibu na wewe, na si ya kupigana na ule yako juu yako. Mafuta ni ya kuleta baraka kwako. Daudi alijua, na tumehubiriwa ya kwamba Saulu amepakwa mafuta, na akajua amepakwa mafuta mengi kuliko ya Sauli, lakini hakunyosha mkono apigana na Sauli. Alijua ya kwamba ile mafuta Sauli amepakwa iko na uwezo hata ya kumwangusha, na akajua hata kama ni mafuta kidogo inaweza mumaliza. Nataka nikuambie, hata ile mafuta unadharau inaweza kukumaliza. Kwa hivyo kila wakati heshimu ile mafuta ya mtu mwingine. Kitu kingine, ujue wale wote wanakuja kanisani si wote watakupenda na si wote watakuwa upande wako. Wakati mwingine watakuwa na maoni tofauti. Muelewe na ujue kukaa chini na yeye. Wengine watakuwa against wewe, lakini usione ya kwamba ni wakati wako wa kumfukuza, ni wakati wako wa kumuongelesha na kumrudisha kwa njia. Kitu kingine, Mungu atupatii watu wako na makosa kanisa hii ya Jesus Winner. Mungu atuletei matajiri. Mungu anatuletea watu tutengeneze wa matajiri. Mnisikilize, Mungu hatuletei matajiri. Mungu anatuletea maskini tuwatengeneze wawe matajiri. Kwa hivyo kazi yako si kutafuta matajiri, ni kutafuta ule Mungu amekupatia umtengeneze awe mtu. Ukimtengeneza atakuwa mtu ya baraka hata kuliko huyo tajiri amekuja na pesa. Na mimi nataka niseme hivyo kwa sababu wale wako hapa wamebarikiwa. Wale ambao wako hapa ni mamilionea, ni watu walikuja wakiwa chini na Mungu akawatengeneza na wakawa watu wako na baraka. Kwa hivyo Mungu hawezi kukuanzisha na watu wako na pesa. Kwanza wakikuja wako na pesa watakupiga kabisa na watakupakia.
Lakini yule ametoka chini atakuwa na wakati mzuri ya kunyenyekea na kujua kule Mungu amefanya nini? Amemtoa. Kitu kingine, usiangalie mtu tajiri au maskini. Hiyo ndio kitu kingine iko na watu. Mtu anaweza kukanya maskini lakini hawezi kanya tajiri. Juu anaona tajiri atapotea na pesa zake. Mkanye pesa zake sio itakupeleka mbinguni. Tutaenda mbinguni kwa sababu ya utakatifu. Na mimi nasema hivyo hapa, nimeshapigisha mpaka wazee wa kanisa magoti. Wamekosea. Hata wakina Paulo wanatoaga mamilioni, nimeshawapigisha magoti hapa. Na wakapiga na nikawaambia ombeni msamaha, kwa sababu kila mtu ni mtu. Maskini na tajiri wote ni wa Mungu. Matajiri na maskini ni wa Mungu. Na wote hata kwanza wako na shida ndio wanakujaga wanabarikiwa sana. Na mumesikia dada moja ametoa ushuhuda hapa. Akasema alikuwa ametoka Kibera, lakini kamkanya nikamwambia badilike, awache tabia baya na awache na hizo tabia. Sasa hii anasema amejengea mama yake nyumba ya mawe, amejenga yake ya mawe, amejenga za kukodesha na akona ploti tatu anataka kujenga. Huyo tu alikuwa ametoka Kibera. Na niwaambie kitu moja, hakuna mtu Mungu anaokoaga au anaita akiwa 100%. Wale tumeitwa ni watu wadhaifu na ni watu wanyonge. Amen. Na hata wale Yesu Mungu alitumia, hata Yesu alitumia, ni mtu yote alikuwa na udhaifu fulani. Na hata nyinyi washirika mjue hawa wachungaji sio malaika. Wanaweza kuwa na udhaifu fulani. Mshikilie na umuombe. Mshikilie na umuombe. Kitu kingine inaharibu wachungaji na ni mzuri kuongea leo, ni wakati ulioa na maybe sorry kusema au uliolewa, mlioana wakati wa shida. Kwa hivyo mahali mtu alitokea, kile alikutana naye ndio alishukua. Kile alikutana naye ndio alishukua. Sasa umekuja kanisa imepanuka na imekuwa kubwa, na umeletewa watu wengine wameoga sabuni, wako na sabuni, umeanza kuona hao. Ujue ya kwamba yule uliona mbele umuoshe, umpake mafuta na umvalishe nguo, huyo ndio wako. Huyo ndio wako. Vile ulimshukua wakati wa shida, mtengeneze. Hata sisi tuko hapa, hakuna mtu angetupenda. Tulikuwa kitu haingependeka. Ni Mungu ametutengeneza. Tengeneza huyo wako. Tengeneza huyo mzee. Tengeneza huyo pastor. Na nyinyi ambaye ni mabibi wachungaji, wewe ndio utafanya mzee wako aheshimike. Jiheshimu hata kwa washirika. Wacha kwenda kuingia na washirika unawapatia mambo ya bwana yako, utamtoa nguo na mtaharibu kanisa. Kitu kingine nataka kusema hapa, Jesus Winner, tunaheshimu kwanza ule aliitwa na Mungu. Ule aliitwa huyo kwanza. Kama ni mama aliitwa kwanza, tunaheshimu yeye. Juu kwanza huyu wa pili anaweza kuja haribu kanisa. Na unajua kitu moja, niwaambie kitu moja, na watu wachungaji wengi hawajui. Hakuna siku Reverend Kome mke wako ataenda kuulizwa kondoo. Wewe ndio utajibu hiyo maswali. Mke wako akiharibu kondoo, kondoo siharibike, afukuze kondoo. Kwa sababu naye wachungaji wengi, bibi akiona kuna watu wengine wanakuja wanashine, wametengeneza nywele mzuri, bibi anakashukua anakatupa nje. Kwanza anakuambia leo mzee fulani kama ako kwa hii kanisa hatukai na yeye, na kama ako kwa kanisa hata mimi naenda. Mwambie hizo ni kondoo Mungu amele. Tuheshimu kondoo. Hizo ndio kazi Mungu ametupatia. Tuheshimu kondoo zile Mungu ametupatia. Usifukuze na usikubali mke wako afukuze mshirika. Mambo mengine endeni mkaongee nyumbani. Yako na mzee ni ya nyumbani. Kanisa iashiwe ule alipatio kazi. Mimi nikiwa Pastor Mwai, my brother hataulizwa hii kazi, my wife hataulizwa hii kazi, Lafaro hataulizwa, Geshoi hataulizwa, Reverend Matheki hataulizwa, ule ataulizwa ni Reverend, ni Pastor Mwai. Kwa hivyo lazima niangalie na njia zote, nisikuje kondoo ikapotea. Na niwaambie kitu kingine, Mungu aliwacha watu ambao walikuwa maana sana. Wakati Joshua Na kina Caleb, na wakiwa 12 walitumwa waende Jericho wakapeleleze. Na kulikuwa na watu wazuri. Hiyo ndio mji wa kwanza walikuwa wameambiwa wataingia wakitoka Misri. Hiyo ndio mji wa kwanza walikuwa wameambiwa kwanza waingie. Na walipoingia kwa hiyo mji, ilikuwa na watu wazuri na watu wako na mavazi na watu wanaheshimika. Lakini Mungu sijui vile anafanyaga kazi. That sometimes unaweza uliza Mungu maswali lakini hawezi muuliza maswali. Imagine hao watu 12 Mungu aliwarekesha kwa malaya. Kama ni wewe leo ungejaji. Hata Reverend Kome ungejaji. Kwa nini Mungu alijua kuna watu wengi, hata majeshi na nani na watu walikuwa kule, na mji ulikuwa mzuri sana. Yule mwanamke alikuwa ametegwa na familia yake, aliwekwa kando. Biblia inasema aliwekwa kando na baba yake na mama yake na ndugu zake. Huko ndio Mungu alielekesha watu 12 na wakaingia kwa mama mwanamke malaya, kahaba. Biblia inasema kahaba Rahabu, wakaelekesha huko. Na walipoingia kule akawaambia mimi ni malaya, kwa sababu hawakuwa najua. Aliwaambia mimi mjue nimetegwa na jamii, nimewekwa hapa, hata mkikuja hapa wajue mko hapa, nyinyi mmeuawa, mimi ni malaya. Lakini kwa sababu nitawafisha, mtaniambia kile mtanipatia mkitoka hapa. Walipomaliza kukaa, wakachukua kamba mmoja nyekundu wakafunga. Lakini kabla watoke akawaambia, sisi juu umetuokoa, tutakapokuja kumaliza mji, wewe, baba yako na mama yako na ndugu zako hatutawamaliza. Malaya alifanya watu wa Israeli waingie Jericho. Na wewe ungeniuliza kwa nini Mungu atumie malaya? Kwa sababu Mungu anataka awabadilishe. Kizazi ya Yesu imetoka kwa Rahabu. Na Rahabu alipata neema kwa sababu ya kukubali watumishi wa Mungu waingie. Na watumishi hawakudharau malaya, walijua hata malaya anaweza kuwaokoa, na yeye ndiye aliwaokoa. Hao watakuja kanisani, si wote watakuwa wazuri, ni kutengenezwa wanatengenezagwa. Washukueni vile wako, msiwakemee, watengenezeni pole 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 pole. Na mkiwatengeneza, mbinguni tutapata baraka kubwa na Mungu atatubariki sana. Hiyo maneno nimekuambia, nimewaambia kwa sababu hii kazi tumepewa ni mzito. Na mimi hata naweza kuambia wale wajakuwa wachungaji wasitamani hii kazi, ni mzito sana. Usitamani. In fact, ninaipenda kwa moyo wangu. Lakini saa ingine nasikiaga ningeambiwa singeitamani. Ni mzito sana na ni gumu sana. Saa ingine unakosa usingizi. Unajua kwanza ukiwa mchungaji lazima utaangalia mambo yote. Lazima utaangalia kondoo, lazima utaiombea, lazima itakupigia simu na lazima utaongewa. Lakini kwa sababu hii kazi tulipewa na tukakubali, lazima tukubali kunyenyekea. Ndio naye Mungu apate nafasi. Ni kazi mzito sana. Wapendwa, hakuna kazi mzito kama hii. Na ndio naambia hata nyinyi washirika, hao wote shida ikiingia, message yote kwa Pastor Moi, hata ya Kome iko kwa Pastor Moi. Kioko akiwa Nakuru, sisikia alienda kuombea mgonjwa siku mbili kakataa kuamka, ananipigia simu, daddy nikothokire. Sasa lazima niombe. Na wote wanagojea niwaombe, na nyinyi mnanigojea. Hii kazi ni mzito. Ni mzito zaidi. Na usiwahi tamani. Na hata nikiambia hawa wanaordainiwa leo, if you are not ready hata kuogewa na kusemwa, hautaki kushoka, niambie pastor acha kuniordain leo. Niambie tu acha kuniordain. Juu kazi kwanza sasa ndio itakuwa gumu zaidi. Ndio itakuwa gumu zaidi. Kwa sababu wakati umepakwa mafuta, Biblia inasema wakati unainuliwa na shetani anainuli mafuta, na ujue ile vita ulikuwa unapigana naye ukiwa pastor, sasa ujue mafuta imeongezeka. Sasa ujue hata shetani atainuliwa shetani mkubwa kuliko wa mbeleni. Kama ujui, the more uko juu ndivyo adui anakuwa mkubwa na ndivyo vita itakuwa kubwa. Lakini niliwaambia juzi, wengi tumekuwa tukihubiri kwa TV. I'm a Joshua generation. Me, I'm Moses generation. If you are Joshua generation, from Joshua moja mpaka Joshua mwisho ni vita. Musa hajaipigana. Ambia Mungu akupee utukufu, utembee na utukufu. Grace inakujaga inakufa, lakini utukufu hauwezi kaisha. Kwa sababu utukufu ni Mungu mwenyewe.
Mahali kuna utukufu, Mungu ako hapo na Mungu anatembea na wewe. Hiyo ndio ombi langu nikiomba. Omba Mungu hata vita ikikuja apigane mwenyewe. Juu wewe hautaweza. Vita ingine hautaweza. Joshua alipigana mwili. Moses aliambiwa nitakuongoza na adui wako wote nitampiga. Joshua aliambiwa, Joshua jitie nguvu na ujitie moyo. Vita ni kubwa lakini nitakusaidia upigane. Sasa unataka ya Mungu apigane au ya mimi yangu nataka Mungu anipiganie, juu sitaweza kupigana. Na Mungu akinipigania nitafika mahali tunaenda, na Mungu atatubariki sana. Na hata nyinyi washirika wapendwa, juu wengine wameletwa na watu hao. Ukitaka kubarikiwa, nyenyekea chini ya mafuta. Wacha ujuaji na wacha kiburi. Nyenyekea. Na hata kama kuna assistant pastor, anyenyekea kwa yule pastor wako naye. Utabarikiwa sana na Mungu atakuinua. Mimi nimeona Mungu akiinua watu hapa sana. Watu hapa wameinuliwa sana. Na ningetaka hata nyinyi mmetoka branch mubarikiwe zaidi na muinuliwe zaidi na mpate kibali zaidi. Kule kule kote mtaenda, Mungu hii mafuta mahali itapitia ifungue njia. Amen. Ifungue njia. Mahali ambaye mchungaji alijaribu akashindwa, sasa hata kuja kunililia mafuta itafanya kazi. Sababu ile mafuta siri alipakwa wakati alianza pastor, hii ni ya kudedicatiwa awe reverend. Na Mungu atawabariki sana. Amen. And God will bless you. Na Mungu, na muende mfanye kazi ipanuke zaidi. Na muende mkae na umoja kwa wachungaji wote.
Amen. Amen.
Muwe na urafiki na wachungaji wote. Hata kama ni wa PCA, ni wa Anglican, ni wa Catholic, usijifanye wewe ni mjuaji. Enda uwe na uhusiano mzuri na watu wote. Hata kama utainua mafuta iwe kubwa, nyenyekea na Mungu atakuinua zaidi. Na Mungu atakupeleka mbali na ushindi wa Bwana utaonekana. Kile ulikosa leo nitakuombea utapata. Kile baba ako naye utaipokea. Na mimi nataka niwaambie, muangalie wale wachungaji wote wametoroka hapa. Wanaenda wanasema mimi niko na mafuta kubwa kuliko pastor. Na mimi nashida kwa hii mafuta kubwa kome. Sijaiona hiyo kitu wamefanya kubwa. Inaendaga sijui inaishia hapa kwa barabara. Nyenyekeeni. Nyenyekeeni. Kiburi tukatae, majivuno tukatae, kujipiga kifua tukatae. Ndio Mungu atupeleke level ingine. Nimeshukuru sana, sitaki kuongea zaidi hapo juu ya masaa. Juu na mimi hii kazi ni kubwa, kodeni ya machungaji wote ni kubwa sana. Kile tunataka kwanza tutasign. Tutasign hizi not certificate. Agano lako na Mungu ya kwamba utakubali kufanya kazi ya Mungu. Ukisign utasimama pale pale mwisho wa hii mkeka ya red, vile nitakuita utakuja una sign unasimama pale. Then tukimaliza utasimama pale. Tukimaliza tutarudia sisi wote vile nitawaambia turudie tukiwa tumepanga line. Tukimaliza hapo nitawapaka mafuta. Tukimaliza kuwapaka mafuta nitawapatia certificate. Tukitoka hapo tutaimba wimbo ya furaha na mtakuwa watu wameordiniwa. Kwa hivyo shika hizi Reverend Kome, utakuwa ukinipatia moja moja na watakuwa nakuja. Wacha tuitane kulingana na vile hiyo imekuja. Sasa ukuja hapa Reverend Kome. Thank you. Tunaanza kusign. Tunaanza na huyu atakuwa anaitwa Reverend Matthew Gashiri. Kuja hapa Gashiri. Yeye ndiye atasign akiwa wa kwanza. Thank you very much. Leta ingine. Huyu wa pili atamfuata anaitwa Reverend Samuel Gitonga. Akuja sign hapa. Leta ingine. Huyu mwingine atasign anaitwa Patrick Makao, Reverend Patrick Makao Maiwa. Kuja hapa. Huyo mwingine atasign anaitwa Reverend Joseph Githinji Karimi. Akuje hapa. Thank you. Hiyo ameweka vibaya. Nitaleta hii hapa. Good. Ako wapi? Huyo mwingine ako wapi? Usimama pale na waangalia watu, watu wakuonage, watu wakujuage. Good. Sign. Ukimaliza kusign, chukua. Sasa utanitolea hizo mbili za juu, umpatie moja. Utoe hizo za pili juu mzuri na usirarue. Na mnafanya haraka. Wewe mzee Maina, saidiaga hapa. Hizi Nairobi unachukua hizi mbili unapanga. Hizo ni za ofisi. Thank you. Thank you. Leta ingine. Then Reverend Mukai Nyoike kuja hapa. Nyoike kuja hapa. Nyoike kuja hapa. Leta ingine.
Kome, simama, simama hapa Kome. Nafikiri hapa ndio ukisimama mzuri. Hapa. Simama hapa. Then tuko na Reverend James Mwangi Githekia. Hiyo ni yako. Mna sign vile mnakuja. Reverend John Shege Ngugi kuja hapa. Then huyu atakuwa anaitwa Reverend John Githinji Kamau kuja hapa. Mna sign. Na mnawapigia makofi wanaposimama. Ate? Tuna branch. Branch nitawaambia. Nitawaambia ma branch. Yako ndire. Nani niwaita mbele? Yako ni kama udi yako ndio. Nitawaambia branch kama mnataka. Yes. Thank you. Wacha kwanza wasaini. Thank you. Unampatia original. Unampatia original, naenda na original pale. Haya, hao amemaliza, nipatie yake ingine. Na unapiga picha haraka kwa sababu tutasumbuana na wewe. George Onyango. George Onyango Okuto. Pigia makofi mazuri. Huyo ni wacha tu nisemage. Ule ako mbele number 1 ni wa kutoka Moro. Number 2 ni wa kutoka Loitoktok. Number 3 ni wa kutoka Kitui mahali kunaitwa Morutu. Number 4 ni wa kutoka kule Mombasa mahali kunaitwa Mikindani. Number 5 ni wa kutoka kule Embu mahali kunaitwa Kiritiri. Number 5 ni wa kutoka kule Loitoktok.
Kiritiri. Kimana.
Kimana, sorry, Kimana kule ni karibu na Kimana, Loitoktok, Kimana. Huyu mwingine ni wa kutoka pale kunaitwa
Kibichoi. Kibichoi.
Kivishoi. Very good. Sasa unaona, huyu mwingine ni wa kutoka kule Western Kenya kule kunaitwa Webuye.
Webuye.
Huyu mwingine ni wa kutoka kule kunaitwa Vihiga. Vihiga, very good. Sasa mnaona tuko kila mahali. Tuko sawa? Kanisa iko sawa. Reverend Atonyi Kimotho kuja hapa. Huyu mwingine anaitwa Reverend Hilary Mwema Mwarare. Huyu ako mbele, ako kule kunaitwa Mikinduri. Mikinduri iko kule Meru. Mikinduri iko Meru. Huyo mwingine Kitui Town, Kitui Town. Huyo ni wa Kitui Town. Ni mzuri kuambia. Huyo anaitwa Benson Kirago. Benson Kirago from Maragua. I think it's Maragua. Benson Maragua from Maragua. Huyu mwingine ni Haron Kengori from Mombasa. Kuja hapa. Mombasa kule kunaitwa Meshomoroni. Mombasa Meshomoroni. Huyu anako huko Meshomoroni. Na amefanya kazi mzuri sana huyu kijana. Amefanya kazi, amenunua kiwanja na juzi juzi wakati wa corona alikuwa anakuja kuniomba 100. Sasa kanisa iko juu. Imefika wapi? Anaenda gorofa, anaenda kwa gorofa from Meshomoroni. Mombasa Meshomoroni. Thank you. Thank you. Tunataka kuona Daniel Karaja Mekombo. Kuja Mekombo. Huyu ako kule Shaka. Shaka, huyo ni wa Shaka kule Nyeri. Unajua wengine hawajui Shaka iko wapi? Iko Nyeri. Iko Nyeri Shaka. Inaye anaitwa Reverend Benson Mwangi Macharia. Macharia ako kule Matanya. Unajua Matanya? Matanya kule interior kule tulisomea. Ako hapa zaidi hiyo. Ni mzuri ninawaambia. Kuna Purity Kerote ako hapa kunaitwa nini? Mororoko Purity. Thank you. Kuna watu walisema ati Jesus Winner hakuna mapasta wa mama. Ni wengi sana. Hata pasta wa kwanza kuordiniwa ana yule Masai kule Narok. Karo. Haya. Tuko na Reverend Bethi Wangari Wainaina. Aliniambia lazima ordain wate kwa sababu ni yeye ndiye treasurer wa Nairobi. Hapo ndio alipata bahati. Si Wangari, sorry, ni yule mwingine. Wangari ni wa kule kunaitwa Koma. Koma, kuja hapa. Kuja hapa padei. Haya, kuna nini nani mwingine? Reverend Margaret Diti Gara. Huyo ndio alisema Gara ni kule Ukambani. Kuja ndio watu wakuone mzuri kule Ukambani. Ndio mjue tumeenda sana. Na Mase Wanjiru, Mase Wanjiru ndio alisema ni treasurer wa Nairobi. Huyu ni wa kule Kitui Kang'au. Kitui uko ndani mahali kunaitwa Kang'au na ako na kanisa kubwa sana huko. Hata kiwanja walinunua. Unaona Jesus Winner imekuwa. Na amejenga. Huyu ndio mkubwa yao sasa ameniambia ati amejenga kanisa kubwa sana huyu.
Haya, okay. Huyo ni wa kule Dagoretti. Haya, Veronica Warogoro Kariuki. Huyu ni wa Zimmerman. Huyu ni wa Zimmerman. Ata ni wenyu. Huyu ni wenyu. Reverend ako kule Mukurweini. Na juzi tulikuwa Mavuno na tayari wamenunua kiwanja Mavuno kule Mukurweini. Good. Haya, Mukurweini wako na kiwanja sasa. John Kimani Kahari. Kuja. Huyu naye ako kule Karau. Ako kule Karau. Alikuwa rafiki ya Kibiego, walikuwa wanakuja na Kibiego. Walikuwa warefu na Kibiego. Ni rafiki ya Kibiego. Aya, Stephen Kenyaga Muriongi. Muriongi niliwaambia ni wa Kisii na amenunua kiwanja, kanisa inaisha sasa ya mawe huko Kisii. Kuja hapa dadi. Usaini hapa. Thank you. From Kisii. Reverend Cyrus Ileri Mwaniki. Ileri Mwaniki ako kule, wacha nimuone sura sasa ndio nikuambie. Ako kule engineer. Na alikuwa mwimbaji wenyu hapa. Au mumesahau? Kuja pande hiyo saidi hapa. Alikuwa mwimbaji wenyu hapa. Ameimba hapa sana. Haya, leo sio? Cyrus Joseph Cairo Waweru from Ndaragwa. I think it's Ndaragwa. Yeah, Ndaragwa. Kuja hapa mtu ya Ndaragwa. Hata hizi zingine. Huyu mwingine ni Martin Mweti Jero. Martin Mweti ndio saini pale nyuma. Pale pande ile. Then James Bidua. Bidua ako wapi? Huyu amefanya kazi mzuri sana. Mpeketoni. Yako ni gani? Ni Bidua. Yako ni Martin yako. Huyu Martin amefanya kazi mzuri sana kule Mpeketoni. Mpeketoni kanisa ule alitumwa alienda akaharibu. Huyu kanisa imejaa, amejenga, amefanya kazi mzuri kule Mpeketoni. Kule Lamu. Lamu. Yaani. Huyu naye ako kule Makutano. Weomererie iko kule Laikipia ukienda Nyahururu. Amenunua kiwanja na amejenga huyu. Gorofa, amejenga gorofa. This guy amejenga gorofa. Thank you very much. Thank you very much. God bless you. Najivunia kuwa na vijana wazuri kama hawa. Reverend Kariamu Mwangi, kuja hapa. Kariamu Mwangi. This man, huyu kijana alikuwa hapa, alikuwa Asha. Amefanya kazi na Rumoro. Kanisa nilienda hapo, anajenga kanisa ya gorofa. Kiwanja alinunua, anajenga kanisa ya gorofa. This man na Rumoro amefanya kazi mzuri. Hata nikamwahidi mpaka na nimemwagia mshanga huko sana, huko na Rumoro. Na akapatiwa kiwanja kingine kule Samburu na inakona mawe, akanipatia tukatuma pastor huko upande wa Samburu, mahali kunaitwa Suguta. Very good. Reverend Joseph Karaja Getungi. Getungi ako huko, huyo ako kule Kagema. Kagema, yes, Kagema. Na wamenunua kiwanja sasa ni kujenga, wanajenga from Kagema. Huyu aliletwa hapa na Joke. Ni wale walikuwa wameumia huko Jangwani. Mungu akawaleta hapa. Reverend James Kariuki Maina, where are you? This man, this gentleman. Nataka mupigie huyu mwanaume makofi mazuri sana. Wakati Karatina iliharibiwa, wakati ule pastor, mimi sitaki kuongea jina ya mtu, mnajua ule alikuwa Karatina, akaharibu na akafukuza watu. Niwaambie leo Karatina imejaa mpaka kwa gorofa. Si unaona watu ya Karatina wafanya hivi? Wamefurahi sana. Amefanya kazi. Nilimuita wakati nilihitaji na Mungu akaniambia ule ataweza ni huyu. Nikamtoa kule Chogoria. Na Bereni alikuwa na Rumoro, akaenda kule kunaitwa Maua, nikamuita akiwa Meru, nikamtuma Chogoria. Chogoria akafanya kazi mzuri, nikafurahishwa. Nikamwambia ndio utaenda Karatina. Amefanya kazi mzuri. Kaa na watu mzuri na Mungu atakubariki sana. Thank you very much. Thank you. God bless you. Amefanya kazi ya imejaa. Siko sawa. Ninawaambia hii wala wataleta shida, si unajua Mungu analeta mwingine mzuri. Thank you.
Na kwanza ni wa kwetu nyumbani. Huyu ni wa kwetu. Na sikuwa najua hata nikimtuma Karatina. Nimemuuliza juzi na kwenye ni wapi? Pastor, mimi niko karibu na hapo umecheka. Nikafurahi sana. Kwa hivyo akileta shida mniambie. Mniambie mapema. Lakini hawezi leta shida. Reverend Titus Mwangi Derito from Kajiado, Kajiado. Huyu kijana, kama kuna kijana nilikuwa nasomea karibu apotee ni huyu. Nilimsomea msomo mingi sana akiwa Murang'a, wakatoka Murang'a na Reverend Kamau wakaenda Limuru. Nikamwambia sasa ukikosea nitakuchapa uone. Saa hii amefanya kazi mzuri huko Kajiado. Hamwezi amini. A good job. Huyu nimechapa. Unaona kunyorosha? Namwambia hii tabia sitaki we. Ni huyu. Mwingine nimechapa ni huyu Cyrus Getao. Uka. Mwingine huyu kuna siku mpaka alinipigia meza. Huyu agethia akiura Jesus sweet. Na kwira agicokire akinjira daddy ndire baba ũngĩ ũka. Ndire baba ũngĩ. Na ni ngumu sana kuona pastor umempiga urudi akupende. Ni ngumu. Mimi napenda watoto wangu. Nampenda. Tulikuwa naye hapa, hata tulikuwa tunatembea naye wakati Komea alitoka, yeye ndiye nitembea naye sana. Is a good man. Is a humble. Ako na roho ya Daudi ya kunyenyekea. Na kijana yake, wacha niwaambie, kijana yake alikataa jina yake, alikataa jina ya huyu. Akaenda mere. Akasema anaitwa Pastor Edward Mwai. Ako hapa, ako hapa kijana. Asaf kuja, huyu alikataa jina ya baba yake akasema ni ataitwa mimi. Reverend David Boro from huyu Keno aliachio kanisa Keno na Pastor Kamau. Ndio huyu kijana. Aje na kutoka pastor. Si jina ulibadilisha? Unaitwa nani wewe?
Pastor Edward Mwai.
Thank you very much. Eddie, huyo ni Cyrus. Haya. Boro, Pastor Boro. Pastor Boro ndio huyu aliachio wakati pastor alinunua kiwanja hiyo kanisa mnaona ya mawe mkipita pale Keno, huyu ndio amejenga. Tulifungua kanisa. Thank you very much. Reverend David Gethuka from huyu ni wa kule Lanet, huyu ni wa Lanet. Huyu mchungaji nilienda kwake conference na alifanya wakanunua kiwanja amejenga Lanet. Is a good humble, is a very humble person. Na alikuwa kitabu, alikuwa Keno. Thank you. Alikuwa Keno kitabu. Na ameona Mungu. Ameona Mungu. Watu wengi wako hapa. Aona Mungu vile amekufanyia. Thank you, thank you. Unaona ni mdogo lakini very humble. Very humble. Si kidogo amefanya kazi mzuri Lanet. Josephat Kangi Maina, huyu alikuwa mzee wangu wa kanisa hapa. Ako kule Ngong na walipata kiwanja na sasa nafikiri kanisa inaisha. Imefikia wapi? Wanaendelea kujenga. Na nyinyi wazee, siku moja mniletee pesa nipelekee huyu mumsukume kama mzee wenyu. Mwende mchange, alikuwa mzee wenyu. Kagi. Thank you. Thank you, Kagi. Kuna mwingine anaitwa Joseph Kamau Wanjiku. Huyu kijana mdogo huyu mnamuona hapa. Kuja hapa kama. This man alikuwa acha hapa. Huyu kijana nilimtoa mbali, hata sitaki kusema na siwezi taja hapa. Na akanyenyekea. Nikamtuma Kitale, akatoka Kitale, nikamtuma Machakos, akafungua kanisa Machakos, nikamtoa hapo nikampeleka Isiolo. Ile kanisa iko Isiolo imejengwa ya mawe. Imeisha, huyu alijenga. Saa hii ako Girigiri. Girigiri Pastor Muriithi akitoka huko kulikuwa na madeni. Amelipa, iko karibu kuisha. God bless you. Thank you. Shika. Wewe unaona mwili lakini amefanya kazi mzuri sana. Isiolo amejenga ya mawe iliisha na kiwanja akanunua. Reverend Martin Mokua. Hey, Ogwera. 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 Huyu alikuwa mwimbaji wenyu. Alikuwa mwimbaji wenyu hapa. Sasa ako Nyamira, amefanya kazi mzuri. Nilienda Nyamira, kanisa ilikuwa kubwa, imetoka hapa mpaka Jehova Jireh na ilikuwa imejaa yote. Amefanya kazi mzuri. Sasa hivi anajenga ako ghorofa ya pili. Anasema ako ghorofa ya pili akijenga. Thank you.
Unaona wale watu nimelelea hapa? They are very good. Very good. Aya, niko na Reverend George Joke Kamau. Joke Kamau, kuja hapa. Huyu naye alikuwa hapa, alikuwa ametoka Keno. Akakuja hapa, akawa mshirika, nikamfanya usher, akahubiri hapa. Sasa Eldoret alinunua kiwanja ya pesa ngapi? 40 million. Sasa hiyo ako karibu kujenga. Kuja hapa ndio sign. Thank you. Amefanya kazi mzuri. Na kijana yake amezaa Edward Mwai. Anaitwa mimi. Mama yake alimwambia aitwe mimi. Ako wapi? Simuite nimuone. Kijana ya Joke ako wapi? Reverend Joke. Haya, tuko na Reverend Mureithi Kimonde. Unajua? Ndio huyu. Huyu alikuwa pastor hapa. Alikuwa pastor wapi? Niliwaita waliitwa siku moja na Reverend Mathenge na Mureithi. Waliitwa siku na Kibiego ni nyuma. Hao walikuwa watatu. Kwa hivyo amefanya kazi mzuri, yeye ndiye alinunua kiwanja ya Girigiri, hata kama hakuacha imelipwa yote na akajenga. Sasa amekuja huku, nikasema juu alifanya kazi mzuri kule, lazima ni muordain. Si ndio? Thank you. Reverend Mureithi Kimonde, saini hapo. Haya. Reverend Samuel Bogua Dongo. Oka unaye. Haya, nilikuwa nimewatuma na huyu Eldoret, ni Eldoret. Walikuwa Eldoret na huyu. Ikawashinda kwanza, mara ya kwanza iliwashinda wote wawili. Wakarudi hapa headquarter. Sasa huyu nikamtuma kwake na huyu nikamtuma Kiawara. Sai ako Githunguri. Kuja hapa baba, umefanya kazi. We, soka soka pale. Soka soka pale. Soka soka, sokeni sokeni hawa wote, kuna wengine wamebakia. Na lazima wakuje wapake laini hapo. Soka sokeni kabisa. Soka sokeni kabisa. Soka soka hapo hapo mbele kidogo. Hapo mbele na mkaribiane. Haya, Reverend Peter Gitau Muigai. Joska, huyu alikuwa kijana yangu hapa. Alikuwa kijana yangu na amefanya kazi mzuri. Huyu harusi yake ni mimi nilihubiri. Magari ya harusi ni mimi nilimtafutia. Hakuwa mshirika wa Jesus Winner, lakini bibi yake alikuwa mshirika wetu, ako pale. Sasa kutoka hapo vile aliona upendo, alikuja Jesus Winner tukiwa Zimmerman. Na nikamtuma. Yes, akufungulie nyumba. Na saa hii amejenga kule Joska kanisa ya mawe na imeisha na tulifungua juzi. Thank you very much. Saini hapo. Haya, tuko na Reverend Jacob Mugambi. Jacob Mugambi Jagi. Wa Meru pale, wa Meru pale. Watu wa Meru. Mugeni. Unaona kakundi ya Meru iko pale. Jacob. Huyu kijana ni mzuri niwaambie. Huyu kijana namuitaka kijana. Tukianza kanisa Zimmerman, huyu tulikuwa pamoja na yeye. Na hata yeye ndiye tulikuwa tunamtuma akiwa kijana mdogo sana huyu. Alafu akakuja akaenda Meru. Mwishowe nikaona is a good man. Tukamfungulia kanisa Gofo. Sasa hii amefanya kazi mzuri sana. Thank you very much. Kuja hapa. Thank you very much. God bless you. Amefanya kazi mzuri sana. Saini hapo Jacob. Reverend Justus Mureithi Riogo. Amen. Amen. Hey, mumefurahi sana. Niwaambie historia ya Mureithi. Mureithi alikuja Zimmerman na aliletwa na sister yake anaitwa Kasheri, ule wa kwaya. Alipomlete akakaa hapo, akatoroka, akaenda kanisa ingine. Hiyo kanisa akawa sister ni pastor. Walikuwa na washirika wanne miaka yote. Miaka 10 alirudi huko bio.
Nikamrudisha ushers. Sasa nikakuja akawa pastor hapa Jesus Winner Headquarters. Karibu, nimeona amefanya kazi mzuri, nikimtuma anaenda na hajanikosea. Thank you very much. Thank you. Haya. Hapa niko na Reverend Elvis Mathenge Mushiri. Mtoto amefanya niguswe. Thank you, thank you. Reverend Mathenge, simama niwaambie. Reverend Mathenge alikuja akiwa shule, alikuwa secondary, nafikiri either alikuwa form 1 au form 2. Wakakuja na wazazi wake na walikuwa wamekaa pale hapo hapo hapa hapa katikati hapa hapa mbele ya Jehova Jireh hapa mbele, na nikahudumia wazazi wake. Wazazi wake ni wa ACK. Nikawahudumia, nikawaambia vile Mungu atafanya. Baba yake hakuwa na kazi, hata ako hapa, nafikiri ako hapa, hakuwa na kazi. Akakuja akapata kazi, akabarikiwa, akawa na kampuni zake. Wazazi wake ndio hawa. Thank you, ndio hao. Baba yake ndio huyo. Na walikuja wakiwa familia watu tano. Hawa wazazi, yeye, ndugu yake moja ako ng'ambo na sister yake ule anaitwa Faith. Huyo mkubwa akaambiwa utaenda ng'ambo kufanya kazi ng'ambo, lakini wewe utakuja kuwa pa. Saa hii ndugu yake ako ng'ambo naye siku hizi ni pa. Siku anajua atakuja kuwa pastor wa Jesus Winner juu alikuwa ametoka ACK. Hata saa hii wazazi wake ni wa ACK. Sasa unaona ni mzuri. Lakini kitu moja niwaambie, baba yake ameweka standing order ya 100,000 every month zinaingia Jesus Winner. Thank you very much. Unaona? Every month. Sinaona? Akanipatia watoto wake na roho safi. Na kama kuna mtu hawezi kukukosea ni huyu. Hawezi. Faithful. Mtu hawezi kukupiga vita ni huyu. Hawezi kukupiga vita hata kidogo. Hata mrithi hawezi. Haya sasa. Haya. Niko na kijana mwingine alikuwa mtu yangu ya mkono. Na alikuwa tunafanya kazi na yeye. Wakati ndugu yake aliondoka, yeye ndiye alikuja akabaki. Anaitwa Reverend Isaiah Getheji, Philip Getheji. Amefanya ngoja. Nimekaa na yeye. Wakati ndugu yake nilimtuma aende Karatina. Juu yeye ndiye alienda Karatina akiwa assistant pastor. Kutoka hapo nikamtuma Naivasha. Hata yeye ndiye alianza kushaka pesa za kwanza za kiwanja Naivasha. Nikamtoa Naivasha sasa nikamleta Kitengela. Huyu ndio nilibaki na yeye hapa akiwa mtu yangu ya mkono. Huyo. Na alikuwa senior usher. Amenunua kiwanja ya more than 40 million. Kanisa anajenga kanisa kubwa, chuma imetoshana na mkono yangu. Amefanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo, na alikuja akiwa kijana wa primary. Alikuwa primary. Akaenda secondary. Akaenda university kule kunaitwa ya media. Moto media. Sasa hii ni pastor huko. So sasa watu wangu nimelelea hapa ako sawa? Very good. Very good. Toa pesa zote, toa pesa zote sasa. Haya. Nataka muongee nikiwa mbele yenu ndio hawa washirika wote. Ile sio hii. Ile hii kama hii yao moja. Yes.
Ndio washirika na wale wote wanaoangalia kwa TV waone mnaongea. Ndio mtarudia nyuma yangu nyinyi wote pamoja. Vile mmekaa juu, hatutaki tuseme kila mmoja arudie kivyake. Nikisema mimi, wewe utasema jina yako, si ndio? Utaje majina yako yote. Haya, mimi na hapa mbele za Mungu na mashahidi hawa nitaendelea kumtumikia Mungu na kanisa la Jesus Winner Ministry kwa moyo wangu na mwili wangu na kwa upendo wangu wote, kwa kuyatekeleza majukumu yote ya Mungu nikiwa chini ya Jesus Winner Ministry,
Kwa kuyatekeleza majukumu yote ya Mungu nikiwa chini ya Jesus Winner Ministry.
na wakati wote nitakuwa mhuduma wa kazi ya Mungu
Kwa wakati wote nitakuwa mhudumu wa kazi ya Mungu bila kipendeleo, chuki, wivu au fitina, na kujitenga na tamaa zote mbaya.
bila kipendeleo, chuki, wivu au fitina, na kujitenga na tamaa zote baya. Nitatii sheria za Mungu
Nitatii sheria za Mwenyezi Mungu
na kutii sheria na matakwa ya Jesus Winner Ministry,
na kutii sheria na matakwa ya Jesus Winner Ministry,
na kuheshimu mwongozo wa kanisa
na kuheshimu mwongozo wa kanisa
na mafuta ambayo yametiwa juu yangu
na kuheshimu imetiwa juu yangu siku ya leo.
siku ya leo. E Mwenyezi Mungu, nisaidie kuyatekeleza.
E Mwenyezi Mungu, nisaidie kuyatekeleza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako mfalme wa majeshi, na kabidhi hawa wachungaji wote mfalme ambaye Jehova wameweka agano na wewe na kanisa ya Jesus Winner, ya kwamba watakutumikia, ya kwamba watakuwa wakifanya chini ya hii mafuta kuiheshimu kwa kila wajabu.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes.
Jehova, wamesema wako tayari kutekeleza Baba sheria zako na sheria ya Jesus Winner.
Yes, Lord. Yes.
Baba, naombea kibali, naombea neema na hata roho ya kunyenyekea na kutii wakiwa chini ya hii mafuta.
Ndio Bwana.
Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, semeni amen.
Ndio Bwana. Amen.
Tukiwa tumesimama hivyo, nataka tuangalie pande ya mbele. Tuangalie na mrudi nyuma sasa, mrudi nyuma pale hapo karibu na mkeka hapo, rudi nyuma tena. Rudi nyuma tena hapo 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 hapo, uko sawa? Rudi hapo nyuma kidogo. Thank you. Nataka sasa ukiwa na hiyo nini yako hapa, nataka tupige magoti sisi wote. Tupige magoti. Hapo. Piga magoti hapo. Lakini kama miguu haiwezi piga, si lazima upige. Nataka kanisa yote inue mikono juu. Na sijui kama mngetaka tukiomba wake wenyu wasimame nyuma yenu. Mngetaka? Na mbambwana zenyu. Haya. Na wazazi wenyu, baba na mama. Okay. Wake za wachungaji kama wako, wazazi watasimama pale pale nyuma kabisa. Yule ningetaka sasa asimame karibu na yeye ni mke. Wazazi wasimame pale nyuma kabisa. Mke au wazazi wasikuje kwanza, wacha kwanza wake wakuje. Nitawaambia vile mtafanya. Wazazi tawaita baadaye. Wake wakuje kama ako. Na mko smart. Nakwambia mko na maringo. Ai. Karaja waku yako, karaja waku yako, ndoe kule atigo. Waku yocio hau mbere. Wangari. Wangari ndio Wangari ndiye alikuleta hapa. Ni Wangari alikuleta hapa. Wangari ndiye alikuleta Jesus Winner. Thank you. Good. Unajua hata sijuagi wengine, sijuagi mabibi ya wengine. Sijuagi mabibi wengine, sijuagi mabibi zao, sasa nitawajua mzuri. Good. Kagi, akuwe thutha. Akuwe thutha. Good. Lakini huyu alikatalia hapa. Mke wako aliniambia yeye anataka kusomaga headquarter. Na nikamwambia you are free. Anapenda hapa sana. Unajua amekaa hapa miaka mingi. Anapenda hapa sana. Na ni mzuri. Ukiona pastor anakubali mke wake hata anakuja huduma hapa. Huyo mtu roho yake iko Jesus Winner. Nashukuru sana. Thank you. Huyu ni baba yako? Tainua. Good. Hey, kweli sasa nimeona. Ay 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 ay. Ay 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 ay. We huyo sio wako. Huyo ni Muriithi Justus. Wacha kutafuta huyo. Wako ni gani nimwambie mahali yako? George nani? Huyu. George, oh, George huyo ule wa nini? Vihiga pale. Era pale. Kule Vihiga. Ni pale au ni Vihiga?
Piga brush. Eh? Ya, hii hata mnaweza kubali. Toa hii kwanza. Yangu mimi unajua sijazoea hii maneno. Mimi nimezoea kukaa hivyo. Wacha ni kwanza niombe. Leta Pastor Comment, leta hii mafuta. Na apostle akushikie moja, moja ushike. Ujishikie moja, ingine na apostle ashike moja. Niletee. Nataka kwanza kuomba. Kanisa mzima, inueni mikono mwelekeze hapa. Everybody. Ainue mikono juu aelekeze hapa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako tena, we hauchoki nasi tunapokuomba, tunapokuita, tunapokuuliza.
Yes. Yes, Lord.
Jehova, niko na wachungaji wako hapa mbele yangu, wake na wake zao, wako na familia zao.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Ninaomba siku ya leo Jehova Mungu, ile mafuta tunaenda kuwapaka ni mafuta ambaye Jehova haitakuwa ya kawaida.
Yes. Yes, Jesus. Ndio Bwana.
Ninaomba utukufu wako ukashuka juu ya hiyo mafuta.
Ndio Mfalme.
Ninaomba kibali ikashuka kwa hiyo mafuta.
Ndio Yesu.
Ninaomba neema ikashuka kwa hiyo mafuta.
Yes, Jesus.
Baba, naombea wachungaji Jehova, watenganishe na vita zote, watenganishe na mipango yote ya shetani, watenganishe na maroho yote machafu, watenganishe na roho ya kuwainukia.
Yes. Yes. Jina la Yesu. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Naomba hii mafuta Jehova ikapanua kazi yako, ikapanua kanisa yako, ikapanua mipaka yao.
Yes. Yes, Lord. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Wale walikuwa na mashinda, wale walikuwa na laana, wale hawakuwa wanapata fedha, ninawaitishia kibali leo, ninawaitishia upako leo, upako ya ajabu, upako ya ukombozi.
Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Baba, naomba kibali, malaika wa huduma, malaika wa ukombozi, malaika wa uponyaji ishuke juu ya maisha yao.
Ndio Bwana. Oh, yes. Yes. Yes, Jesus. Ishuke leo.
Naomba hiyo mafuta leo Jehova, wanapopakwa Jehova, wengine waongee na lugha, wengine waimbe na lugha, wengine wajazwe na vipawa.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes.
Oh, rabababa shanda rababa shanda.
Yes, Jehovah. Yes, Jesus.
Baba, najua utatenda, najua utatenda, najua utatenda.
Yes, Jesus. Oh, yes. Yes, Jesus.
Utawashiria mafuta, utawashiria upako.
Oh, Rabasha.
Ya kwanza nawaitishia mafuta kutoka mbinguni,
Rekoriama. Yes, Lord. Jesus.
ile mafuta nitawapaka Jehova kuanzia leo, misingi yote ya shetani, maroho yote machafu haitatawala tena, magonjwa haitatawala, roho ya utengano leo itashindwa
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Haina uwezo. Haitatawala. Haitatawala. Shindwe
katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
Ramba shandara babu, lamba shakara babu shandara baboria.
Yes, Lord.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, naombea Gashiri katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes, Lord. Yes.
Rokoma shandara baboria, pokea shakara baboria.
Jesus. Jesus' name.
Naombea wachungaji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa. Rababo, toa hiyo karatasi, karatasi.
Jesus' name.
Baba, naombea mchungaji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Yes, Lord.
Relax. Wacha mke wake amshikilie, usimshikilie wewe. Mke wake amshikilie. Mke wake amshikilie, si wewe. Baba, naombea mchungaji katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu na Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Thank you, Jesus.
Rababo shanda rababoria, pokea. Hata mke apokee. Baba, naombea mchungaji katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, pokea sasa. Ribashaka rababoria, pokea.
Jesus' name.
Naombea mchungaji katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, pokea sasa. Robo shaka rababoria, pokea.
Yes, Jesus.
Oh Baba, katika jina la Baba naombea mchungaji katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, pokea sasa. Receive it now.
Amen.
Shakara baboria.
Thank you, Jesus.
Oh yes.
Oh, yes, Lord.
Yes.
Thank you, Lord.
Baba, naombea mchungaji katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, pokea sasa. Pokea sasa. Jesus name.
Oh, yes, Lord.
Oh yes.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus. Naombea pastor katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, pokea sasa. Yes.
Oh, yes, Lord.
Yes. Yes.
Thank you, Jesus.
Naombea mchungaji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa. Oh riba shaka la baboria.
In Jesus' name.
Naombea mchungaji kutoka Kitui katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Yes.
Yes, Lord.
Yes, thank you Jesus.
Jesus.
Naombea Pastor Kenau katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Oh, Raboshandaribos.
Yes. Yes.
Amen.
Naombea King'ori katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa na moto.
Oh, yes, Lord.
Hata moto ushuke. Baba, naombea Karacha katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Jesus' name.
Yes. Yes. Naombea Pastor Ben katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Oh, yes.
Rababoshanda rababoya.
Yes, Jesus.
Thank you. Only purity. Baba, naombea purity katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na malaika wa mbingu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa. Yes.
Oh, yes, Lord.
Naombea Wakale katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Jesus' name.
Rababoshanda. Naombea Mase katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa. Ribashanda rababoria, pokea.
Jesus' name. Oh, yes.
Yes. Naombea mchungaji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa.
My
Thank you. Pokea.
Jesus' name.
Tash.
Oh, hallelujah.
Yes. Naombea Warogoro katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Jesus.
Receive it now. Yes.
Thank you, Lord.
Asharare hapo. Naombea Mkemani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa. Yes. Thank you Jesus. Naombea Cyrus katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa. Receive it now. Shakarababo shandarababoria. Naombea Pastor wa Kisii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa. Rebabo shandarababoria, pokea. Naombea Pastor wa Ram katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa. Raba shaka majini yote.
Amen.
Naombea Kairo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa Kairo.
Oh, yes, Jesus.
Touch. Yes.
Hallelujah.
Naombea Pastor wa Makuta Rababo shakarababo, namwombea katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa. Touch.
Yes, Jesus.
Yes. Naombea Pastor wa Narumoro katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Jesus' name.
Touch.
Oh, hallelujah.
Yes. Pokea. Naombea Pastor wa Kakema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa. Yes.
Jesus' name.
Pokea. Thank you Jesus.
Oh.
Naombea Pastor wa Karatina katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa. Touch.
Oh.
Yes. Wacha niongeze ingine hapo juu. Pokea sasa kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Yes. Naombea Pastor wa Kajiado katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa. Touch.
Oh, yes, Lord.
Yes. Naombea Cyrus katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa. Pokea.
Oh,
Naombea Pastor Boro katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea.
in Jesus' name.
Shikarababoria. Naombea David katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa. Yes.
Jesus' name.
Pokea. Naombea Kaki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa. Naombea Kamau katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea.
Oh, yes, Jesus.
Jesus. Naombea Makua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, pokea sasa. Yes.
Jesus' name.
Thank you Jesus. Naombea Pastor Joke katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, pokea Jesus name. Yes.
Oh, Rabash.
Naombea Pastor David katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na malaika wa mbingu na matoo, pokea.
Yes, Lord.
Yes. Naombea Samuel katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa. Touch. Yes. Yes. Naombea Pastor Gitau katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea.
Oh, hallelujah.
Yes. Yes.
Rabash.
Naombea Pastor Jacob katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Jacob.
Pokea. Jesus the touch.
Jesus' name. Hallelujah.
Naombea Pastor Justus katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Justus. In Jesus' name.
Yes.
Hallelujah.
Murithi amerisha.
Oh, sure.
Baba, naombea Reverend Elvis katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea sasa.
Oh, Rabash.
Yes. Naombea Reverend Isaya Getheji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu, pokea. Touch. Yes.
Ndihakite. Hakitu magutai. Inyi mukindeheire mutike moko iguru muke haha. Mukamai haria. Mukamai hau. Baba naombea Kome. Pokea hiyo kibali sasa, hiyo ni ya kibali ya utukufu. Utukufu shuke kwako, pokea. Pokea utukufu mpya. Pokea utukufu mpya Kamau. Thank you Jesus. Mmepanga laini, mmekuja. Pokea. Thank you Jesus. Yes. Yes. Thank you. Asante. Reverend Kome, nipaguze hapa. Haya. Wacha wajazwe kabisa. Nyinyi wake wachungaji shikaneni mikono. Nyinyi wake wachungaji shikaneni mikono. Wake wachungaji shikaneni mikono hapo. Yes. Nyinyi na mapasta bwana za wachungaji shikaneni mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa wachungaji bibi zao na bwana zao ndio wanaweza sema wafanya wasimame.
Yes, Lord.
Ninawaitishia nguvu na moto ndani ya maisha yao.
Yes, Jesus.
Ninawaitishia moto sasa.
Yes, Jesus.
Ninawaitishia malaika sasa.
Yes, Jesus.
Receive it.
Pokea.
Touch.
Jesus name.
Touch.
In Jesus name.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Thank you, Lord.
Yes. Wacha mjazwe.
Thank you, Jesus.
Mjazwe.
Thank you, Jesus.
Mjazwe.
Thank you, Jesus.
Yes. Thank you.
Thank you, Jesus.
Haya. Sasa mfanye hivi, mrudi pande ile nyinyi wote pale mpaka na bibi zenyu. Mrudi pande ile. Reverend Kome, chukua ile karatasi na certificate zile tutaanza. Ukuje nazo. Karatasi unipatie, kisha mshike. Mrudi pande ile, mrudi pande ile. Au mrudi pande ile ndio mnaenda kukaa pande hii. Rudini pande ile. Mrudi pande hiyo. Mrudi pande ile. Nyinyi wote. Nyinyi wote mrudi pande ile wachungaji na wake zenyu. Mrudi pande ile. Mrudi pande ile. We, mrudi pale. Pale nyuma nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Utaitwa jina. Majina imepangwa. Kwa hivyo afadhali hata wewe nyuma utaitwa huko nyuma. Juu nataka mnifuku. We, hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Usiwaitishe. Wapatie watarudishiana, wanajua majina. Hiyo ni yao. Ya kanisa niko naye. Hiyo ni yake. Abaki naye. Then pale mrudi huko nyuma kabisa. Mrudi nyuma kabisa. Ndio wale wanaona pale kwa TV waone. Mrudi kabisa. Mrudi kabisa. Msiwavukie watu kwa TV. Wa mwisho wa Justus Muriithi hapa. Mtu wa kwanza atapatiwa certificate. Anaitwa Reverend Purity Kirote. Kuja hapa. Simama hapo. Angalia kule. Shika hapa, shika hapa na mikono. Kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu na sheria za Mwenyezi Mungu, siku ya leo natangaza Purity Kirote kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo. Thank you Jesus. Thank you. God bless you. Enda ukae chini sasa kwanza. Nataka ya pili ni ya Beth Wangari Wainaina. Beth Wangari Wainaina, kujeni hapa na bwana yako kama yuko. Kama bwana yako yuko mnakuja na yeye. Kama anataka kukuja na peke yako, kuja peke yako. Unajua italikana. Shika hapa. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo Beth Wangari Wainaina kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Yesu Kristo. Thank you very much. God bless you. Thank you very much. Haya, ya tatu, sitasema ya tatu kutasahau. Haya, John Kimani Kahari ako wapi? Wanjiru arĩkũ? Ndũgĩte Wanjiru waku? Wanjiru waku kayathire? Akonda rĩaku yũka. Reke yoke, ũyũ akũrũkaga wega ĩ. Ũyũ akũrũkaga wega mũno. Shika hapa. Kwa mamlaka niliyopewa, unataka picha ikupige mzuri. Wakuchukue. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo John Kimani Kahari kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo. God bless you. Thank you. God bless you. Leta nyingine. Haya, tuko na Stephen Kenyaga Muriungi. Kuja hapa, mtu ya kutoka Kisii. Kuja hapa. Kuja lete mama hapa. Shika hapa mama.
Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo Stephen Kenyaga Muriungi kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Yesu Kristo. Thank you very much. God bless you. Haya, tuko kwa Cyrus Ileri. Cyrus Ileri. Simpigie huyu, alikuwa mwimbaji wetu hapa. Shika hapa. Ako wapi? Mrs. Ileri, hayuko karibu? Mrs. Ileri. We. Mtu wa Ileri. Kwani ulisahau? We ukisikia mtu yako anaitwa jina unakimbia bio. We, nimekaa hapa na wewe unajua mimi ni mtu ya haraka. Haya. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo Cyrus Ileri Mwaniki kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Thank you very much. Haya, tuko hapa, wewe tunaendelea. Joseph Kairo Waweru from Ndaragwa. Nafikiri Ndaragwa, sijakosea. Ni Ndaragwa. Kuja hapa mami. From Ndaragwa. Good. Eh? Mam, shika hapa. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Joseph Kairo Waweru kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Thank you very much. God bless you. Haya. Margaret Diti Ngara kutoka huko Kitui, huko ndani kabisa. Kuja hapa mchungaji. Thank you. Oh, huyu ndiye mzee wako. Thank you. Nimemuona. Na hata anakaa pastor. Anaweza hubiri huyu. Pastor ndio wewe ndio ungekuja pande hii. Unajua mimi nataka wasee tunakaribiana na wao. Hivyo. Hivyo. Si makosa. Si makosa. Ni mzuri. Unajua mzee akiwa hapa ni mzuri. Atanitetea. Atanitetea. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo Margaret Diti Ngara kuwa Reverend wa Jesus Winner kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Salimia mimi. Reverend, God bless you. Enda ufanye kazi mzuri, kitu ajue kuna Mungu. Haya, nataka mwingine anaitwa Mase Wanjiru Waithera. Mase, Mase, where is Mase? Mase. Kuja hapa. Ni uka muthe uka mwena uyu. Ithe igwa ndauga uka mwena uyu mundu wakwa. Ni uka. Shika hapa. Very good, shika hivyo. Unasoka karibu na mama anaonekana. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo Mase Wanjiru Waithera kuwa Reverend wa Jesus Winner kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hapa Waithera, tutoe Waithera tuweke huyu. Kaguru. Mase Wanjiru wa Kaguru. Nimemfanya Reverend kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Si alikuwa mko na watoto wazima? Si mimi najua vijana wenyu? Yes. Good. Thank you. Good. Haya. Tuko hapa kwa Veronica Waruguru Kariuki. Naona Waruguru pia anaandika mzuri Kariuki. Kuja hapa. Kariuki yako hapa. Huyu tulimleta akiwa mrefi. Huyu alikuja aliokoka juu ya kijana kupona. Huyu alikuwa mrefi kali sana. This is now thaici nĩ mũthuri wa kanitha, nĩ mũhunjia wa mũhunjia. Ukona makuone. Ikiona kuoneka kabica wega, coka coka makuona wega, hau one ũguo. Nigetha ngĩkũnengera andũ makona. Ĩni. Ũgakaribia kweli o nĩ ũguo, nĩ ũguo. Tiga kũnguhĩrĩria tarĩ ndĩrahikania. Okay. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Veronica Waruguru Kariuki kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Thank you very much. Salimia mimi. God bless you. Thank you very much. Yes. Tuko hapa. Martin Mweti Jiro. Kuja hapa. From Mpeketoni huyu. Amefanya kazi mzuri sana. Mpeketoni. Na alikuwa hapa Githunguri mahali kunaitwa kitabu. Hapa kunaitwa nini? Kiaboloro akiwa assistant. Oka oka kuja hapa.
Mamu wake mama wa Mwiti. Wa Mwiti yoka. Na mmefanya kazi mzuri sana kule nini? Shika hapa. Na shoke mutimia kwe. Wakwire mutimia shika hapo. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Martin Mwiti Njeru kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Yesu Kristo. Thank you. God bless you. Thank you. Ina muthe hau. James Bidwa Waweru, kuja hapa baba. Umefanya kazi mzuri kule, wewe umererie mpaka wewe umererie kabisa. Mke yuko? Wewe mke yako kama yako akuje. Ni mzuri hata nyinyi mjisikiage mnasimama na babu zenyu hapa mbele saa nyingine. Ni kama hau. Siwe nilikukuta kwa Pastor Nyahururu. Mlikuwa Nyahururu ndio nilikukuta mara ya kwanza. Nakumbuka niliwahudumia mkiwa Nyahururu. Kwa Pastor Githaka. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo ya kwamba James Bidiwa Waweru kuwa Reverend wa Jesus Winner katika jina la Yesu Kristo. Thank you. God bless you, mami. Haya, Martin Kaliamu Mwangi. Where are you? From Naro Moru. Hii kasiana. Kalikuwa kasiana ketu hapa kwa kanisa. Kalikuwa kanapenda kanisa kutoa kitabu. Ukanyite wega. Piu. Baadaye. Sawa, ndugu. Kijana yangu, salimie. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mwangi. Haya, Emmanuel. Haya. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo Reverend Martin Kaliam Mwangi kuwa Reverend wa Jesus Winner katika jina la Yesu Kristo. Salimia mimi. Thank you. Tabi utaleta baadaye. Thank you. God bless you. Leta ingine, tunaenda. Haya, mjue vile mliitwa ndivyo mnatakiwa kuja. Kwa hivyo kama uliitwa nyuma, akina Reverend Mathenge mngekuwa nyuma, ndio mtakuwa wa mwisho. Akina Gitau mngekuwa nyuma. Wale mlioitwa nyuma mjue mko nyuma. Wale waliitwa mbele ndio wako mbele. Iko hivyo. Hata hapa imepangwa hivyo. Haya. Na sio mimi nilipanga. Ni Isaiah Githinji alipanga, ndiye alikuwa na hiyo kazi. Yeye ndiye in charge wa hii kazi ya vijana na IT. Yeye ndiye IT. Haya, tuko hapa Joseph Karaja Getungi from Kagema. Najua hata sijai kushika sasa nimemshika sura yake kabisa. Namjua alikuwa anakuja hapa. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza Joseph Karaja Getungi kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia leo in Jesus name. God bless you. Thank you. Mshikilie kabisa, mfanye kazi. Haya. Niko kwa James Kariuki Maina. James Kariuki Maina. Sisi nimesema vile mlito mkuje. From Karatina, pigeni Karatina makofi mazuri. Na, mama umemulisha. Mumelishana. Naona vile mumenona nyinyi wote wawili. Haya, kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, ninatangaza James Kariuki Maina kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo na Reverend wa Karatina. Na next month, God willing, ninakuja Karatina branch. Then mvua ikiisha nitakuja Karatina Crusade. Ndivyo, hiyo nimetangaza officially. Nimetangaza officially. Good. Haya. Haya. Hey, next month nimepanga. Wacha tukuje mwezi wa 6. Karatina, tukuje Karatina. Nimekumbuka mwezi wa 5 niko na mambo mengi. Mwezi wa 6, si mwezi wa 6, sorry. Wacha tufanye mwezi wa 6. Haya. Haya, George Onyange Akuto Anyonge ya. Shika hapa, uko peke yako leo. Wewe mam, kuja hapa. Unajua huyu alikuwa mshirika wangu na alikuwa acha yangu hapa. Alikaa hapa sana. Kuja hapa. Hayuko. Alienda.
Kwani amekusahau? Mnajua mlikuwa washirika wangu hapa hapa headquarter. Haya, kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza George Anyonge Akoto kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo. Thank you. God bless you. Mfanye kazi huko sana. Kakamega, no, Vihiga. Haya. Kimotho N David, David N Kimotho. David N Kimotho. Ako wapi? Oh, from kule kunaitwa nini? Mekindori. Mekindori Meru. Na mvua imenyesha huko.
Sana.
Huko niliona kwa TV watu wanabebwa. Eni, shika hapa baba. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza David Kimotho kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo in Jesus name. Thank you very much. God bless you. Asante. God bless you. Haya, Hilary Mwema Mwalare. Huyu kijana yangu, huyu kijana yangu. Wakati kanisa ilifunguliwa kule Murutu, alikuwa kijana wa kwanza kumkuta Jesus Winner huko. Umefanya kazi mzuri. Haukuniaibisha. Mungu akubariki sana. Hata ukioa huyu najua. Hata ukioa huyu nakuona. Good, thank you. Haya. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza Hilary Mwema Mwalare kuwa Reverend wa Jesus Winner katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Thank you very much. Kanisa ikifunguliwa, Jesus Winner ikifunguliwa Kitui, huyu alikuwa kijana wa kwanza kuingia Jesus Winner. This man. Na zaidi ndiye Reverend. Sasa atakuwa Reverend wa Kitui Town. Thank you. God bless you. Na alikuwa amefungua kanisa kubwa, hata hiyo kanisa tuliachia pastor mwingine. Kule kunaitwa kwa Boya. Alikuwa amejenga kanisa kubwa sana kwa Boya. Ndio nikamtoa kwa Boya na akanunua kiwanja. Karibu kiwanja nusu eka kwa Boya. Yes, kwa Boya. Alikuwa amenunua kiwanja kwa Boya na akajenga kanisa. Amefanya kazi mzuri sana. Tutakuja kukusupport Kitui. Tutakuja kukusupport Kitui. Haya, Benson Kirago. Huyu ni wa Maragwa. Nafikiri ni wa Maragwa. Benson wa Maragwa. Na tutakuja Maragwa hivi karibuni.
Tondu ciandĩ ithatũ na plot ithatũ mweri 16.
Maragwa ni lini? Mwezi 16.
Next month.
Oh, shika hapa.
Ciandĩ ithatũ ũkĩtwambĩrĩria gwaka.
Amenunua viwanja tatu. Anataka kuanza kujenga viwanja tatu. Unua kano. Wewe ni wa nani? Wewe ni wa Jacob. Ni wa nani? Oh, nimekumbuka. Haya. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria nchi ya Kenya, natangaza Benson Kirago kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo in Jesus name. Thank you very much. God bless you. Asante. Haya, hata bibi ulifanyia harusi hapa. Ni mimi nilifunganisha harusi yako. I remember very well. Haya, Haron Kingori Motito. Baba kuja umefanya kazi mzuri sana. Amefanya kazi mzuri Mombasa, Mishimoroni. Kwanza nisalimie. Hey, mke wa Kingori umefanya kazi mzuri. Shika hapa. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Harold Kingori Motito kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo in Jesus name. Thank you very much. Na nilikuja kujua Kingori kwao ni wapi baadaye wakati nimemtuma. Nikajua kwao ni Narumoro. Kwao ni Narumoro. Thank you very much. Aya, Daniel Karaja ni Meshobo. Meshobo. Ni Meshobo. Oh, ni Meshobo. Ti bo. Ni V ni B. Wagari. Shika hapa. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Daniel Karaja kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku in Jesus name. In Jesus name. Thank you very much. Haya. Katika kuthubura tikana kau. Koya. Haya. Benson Mwangi Macharia. Benson Mwangi Macharia from Matanya. I think so. Ni wa nyumbani kabisa.
Pastor wa nyumbani kabisa. Iwa tanduka maundu getha nyambe kugeithia mamenye andu matanya mamenye wi mucii wi gwithoguo mwina Lois Wanjiku tago Lois Wanjiku cha shosho tago Lois Wanjiku. Shika hapa. Haya. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza Benson Mwangi Macharia kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo. In Jesus name. Thank you. Thank you. God bless you. Joseph Githinji Karemi. Mzuri kujirika na mami. Karemi ni ile ya mama au ni ya mzee? Kwetu Karemi ni mwanaume, Meru ni dada. Sasa yanyu ni gani? Ni ya Nyeri? Ni mwanaume sasa. Kama ni ya Nyeri ni mwanaume. Haya kwenye ni Nyeri?
Baba ametoka huko lakini mimi nimezaliwa
Nyeri wapi? Lakini Nyeri wapi? Baba yako ametoka Nyeri wapi? Ujui? Watu wa Mpeketoni, watu wa Malindi hawajui. Haya. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo Joseph Githinji Karemi kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia leo in Jesus name. Thank you very much. God bless you, mami. Shikilia mzee, afanye kazi huko. Huko ni Malindi. Yes. No. Mikindani, sorry, Mikindani. Ni Mikindani. John Mungai Nyoike. John Mungai Nyoike. Ako wapi? Mungai Nyoike ako wapi? Euka mundu wakwa, mundu wa Embu. Kule Embu. Kule Embu mahali kunaitwa Kiritiri. Shika hapa. Hata leo ndio nimejua mke wako. Leo ndio nimejua John mke wako. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo John Mungai Nyoike kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo in Jesus name. Na leo unaona umezaliwa kuwa reverend na mke ako karibu kuzaa. Ni mzuri sana. Sasa muweza baraka. Thank you very much ma'am. Hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri sana. Thank you. Thank you. Baraka inazaliwa yote. Inazaliwa yote pamoja. Thank you. James Mwangi Gethekia. Ni Gathekia. Ya, Gathekia. Gathekia kuja. Mti ya kule kunaitwa kule Masaini kunaitwa Kimana, Kimana. Kimana ni Masai wa Kaba na Kikuyu. Thank you. Shika hapa mami. Wewe nakujua. Bibi nimemjua leo. Wewe nakujua kwa muda mrefu. Hata mkiwa Kajiado. Mlianza Kajiado ukiwa mshirika. Ukakuja kwa pastor. Sasa umefanya kazi nzuri na umejenga kanisa. Haya, kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo James Mwangi Gethekia kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Thank you very much. God bless you. Asante. God bless you. Haya, tuko hapa kwa John Shege Goge. Mtu ya kule alikuwa kwa Kiogo, alafu akaenda wapi? John. John Shege, kauriganĩirwo. Ulikuwa kwa Kiogo ukaenda huko Western. Uka mundu wako akaita ile gĩoika wega. Kuja kuja. Ambao ukitigana naye oka kama kadadi. Yoka. One mundu waku. Ndiake mumenyo umuthi. Itaha, shika hapa. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza John Shege Ngugi kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo in Jesus name. Thank you very much. Salimia mimi. Tutakuja huko tutakuja Western. Western tutakuja. John Githinji Kamau. John Githinji Kamau, where are you? Kuja mtu ya hapa. Umefanya kazi mzuri sana. Na huyu alikuja hapa akiwa mlevi. Alikuwa Jesus Winner akiwa mlevi. Alafu akakuja akawa acha hapa. Amefanya kazi mzuri sana. Si watu wakoja kupigia makofi akina Waboi. Kwa nini hawaja kupigia makofi? Shika hapa baba. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo John Githinji Kamau kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo in Jesus name. Na kibali. Yogo, thank you very much. God bless you John. Na mama yake ndiye alimlete. Mama yake na si wa kanisa Winner, ni wa PCA. Akamule kwa akimutiga.
Haya, Matthew Gashiri Kamau. Matthew Gashiri Kamau. Wewe ndio uliitwa ukiwa wa kwanza, lakini sasa jina imerudi nyuma kidogo. Gashiri from Moro. Na ulifanya kazi mzuri. Moro ilikuwa chini. Na ukajaribu kazi. Haya, huyu ndio mke wako. Nimemjua leo. Taka umekirega kwa guru ndire wewe. Nini? Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza Matthew Gachiri Kamau kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo in Jesus name. Thank you very much. God bless you. Sasa nimejua mke wake leo. Nimemjua. Thank you. Samuel Maina Gitoga. Good. Kijana yangu hapa. Alikuwa acha hapa, alikuwa acha hapa. Nikamtuma engineer akiwa assistant, amefanya kazi nzuri sana. Akiwa na mke wake nawajua sana. Nimewaombea hawa. Wamefanya kazi nzuri sana. Lazima nitakuja huko. Kitoka. Lazima nitakuja kwenyu. Sasa tukimaliza ile mikutano niko naye. Sasa watu wa branch wasinisumbue. Kwanza tumalize kanisa zote ziko Ukambani na Masaini. Exactly. Tumalize Ukambani na Masaini kwanza. Thank you. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Samuel Maina Gitoka kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Nasikia nimeongeza majina mengine hapo. Yes. Mlikuwa watoto wangu sana. Thank you. Na mmefanya kazi nzuri sana. Haya, Patrick Makau Moiwa. Ay, ni kijana yangu huyu, hata huyu alikuwa kijana yangu hapa, alikuwa acha yangu hapa. Huyu. Kwanza huyu msichana alikuwa wa Jesus Winner kabisa. Kwanza huyu hata harusi huyu alifanyia hapa. Huyu alikuwa msichana wangu, hata ungemwambia toka Jesus Winner angekubali. Huyu hawezi.
Atakuja kunistaki.
Atakustaki kwangu. Huyo nimelelea hapa. Shika hapa mami. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhuduma wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, ninatangaza siku ya leo Patrick Makau Muya kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu in Jesus. Na Kitui tutakuja. Tutafanya Kitui town. Hedi, sorry, tutafanya Kitui town. Si tumesema hivyo? Kitui lazima tufanye crusade. Haya. Titus Mwangi Derito, I think from Kajiado. Kajiado town. Kajiado. Na kwira reke kwire.
Dakika moja.
Ũkĩrathiĩ ũguo.
Ndaigua wega mũno gĩcigo gĩgũkinya.
Ndaigua wega. We, rũgama hau.
Nĩ Thank you mũnene.
Masomo yako imekusaidia.
Sana.
Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Titus Mwangi Derito kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Thank you.
Wakinya
Twakija. Kawage kana atia? Ucio akũragia rĩrĩ. Derito alikuwa anauliza ni saa ngapi? Haya, Cyrus Gitau Muiruri. Muiruri, yes. Cyrus Gitau Muiruri. Kuja. Shika hapa. Shika hapa. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Cyrus Gitau Muiruri kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amen. Amen. Thank you very much. God bless you. Rehe tumenye no. Angimetereire. Aya, David Boro Murigi.
Murege.
Murigi. Murigi. Good. Watiga keno.
Kabisa.
Nyinyi nawajua sana.
Kabisa.
Sika hapo. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo David Boro kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen.
Amen.
Na baraka nyingine yote ikuje.
Amen.
Nyingine yote ikuje mami. Ikuje mami.
Makarũgamagia ũguo.
Makaruka magiogo kahuro picha wega. Hini. Haya, David Dongo Githuka. We. Githuka. Huyu msichana ni wa kitambo sana. Hapa Jesus Winner. Ni kazi ni ya Lois Acha. Si ndio? Lois Acha. Aliacha ukali.
Ndigũthitanga ũmũthĩ. Nĩũgoka nĩũgakora. Haya. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Reverend David Dongo Githuka kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry kuanzia siku ya leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen.
Amen.
Salimia mimi baba. Acha nisalimie na huyu kwanza. My friend asiseme sikumsalimia. Ataleta fujo. Haya. Joseph Kangi Maina. Joseph Kangi Maina. Pigieni Kangi makofi mazuri. Alikuwa mzee wangu wa kanisa. Good, shika hapa mami. Nifurahi mkipigwa picha. Choka choka uliko picha wega. Tutu na Kangi haha. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhuduma wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Josephat Kangi Maina kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen. Amen. God bless you. Kagi, adimo, muradimo pio. Eni, muradimo pio. Haya. Joseph Kamau Wanjiku. Kijana yangu kuja. Jika hapa baba. Neje woka wiki ti kũũru nĩ njĩra kũhana. Najua vile kuko, shika hapo. Wewe niwe wetirwo. Amukuitwo uliitwa. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Joseph Kamau Wanjiku kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amen. Kijana yangu huyo. Haya. Haya. Ni nguo ya mama ilipata uchafu akikuja. Akabaki. Na hawezi kuja akiwa na nguo chafu, na lazima angevaa white kama wengine. Understand? Ilishikwa na machafu hapa nje. Hata ako kwa gari. Pana kilo kioke hapa. Haya, Martin. Mokua kuja hapa. Martin Mokua. Martin Mokua kuja. Hao ni watoto wangu. Kwanza walikuwa Nakuru, wakakuja hapa, wakuwa watoto wangu wanaiba hapa. Sasa ni wewe anakusumbua siku hizi?
Sawa.
Ako sawa? Thank you.
Umetuambia Nyamira mara tatu lakini ndio hujakuja.
Nitakuja Nyamira, si nikuja, nitakuja tena. Haya, kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Martin Mukua kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen.
Amen.
Baraka moja na ingine inakuja. Nimeona hivyo. Zinakuja mbili pamoja. Zinakuja mbili. Haya, Geoffrey Joke Kau. Simupigie Joke makofi mazuri. Mama Edward, how are you? Mathia gũkũ?
Ĩ mũkũrwe haha.
Makũrwe haha. Nĩakwĩrire ũnjiare.
Nĩguo anjĩrire.
Nĩguo akwĩrire. Mama ya Joke yako wapi? Mama ya Joke, mama ya Pastor Joke. Haya, shika hapa.
Ĩgĩnyita.
Weko. Mwambie kuja kuja hapa karibu nimuone. Haya. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mtumishi wa Mungu na mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Geoffrey Njoki Kamau kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen.
Amen.
In Jesus name.
Ĩ na mũndũ nĩ agĩrire biũ ĩ.
Yagĩrire kare gakarie ndakena rĩu kagĩrĩte wĩra nĩ ũkwagĩra nĩ kanjiarire rĩu ndingĩkahũra mũndũ ahũraga nyina, mũndũ ahũraga nyina.
Ĩ kagĩrire mũno kairĩtu. Karĩ koru. Kagĩrĩte mũno.
Arĩkũ mami? Oh, mama Njoki ũka. David Mũrĩithi Kimonde. Oh, hamjasahau na yeye. Wacha nisalimie madha ya Njoki. Kijana yako alinizaa. Kwa hivyo we maitũ rĩu tondũ ndaciarirwo.
Ĩĩ nĩguo ndĩ ũrĩ gacũguo gacũguo.
Ngai akũrathime na ũrĩa ũnjerere nĩ ũguo.
Ĩĩ ni thank.
Rĩu ũrĩ cũcũ tondũ ndagĩciarirwo nĩ Njoki rĩu ndikĩrĩ gacũcũ. Ĩni, good. Thank you. Haya, shika hapa. Kwa mamlaka sasa sijasalimia marafiki zangu hawa. Watanipiga. Unajua wamezaliwa hapa. Wa hapa. Shika hapa.
Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo David Mureithi Kimonde kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Sema amen. In Jesus Kimonde, Kimonde mwenyewe. Haya, thank you. Unaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Pastor James. Haya, ni apostolo. Na huyo mwingine anaitwa nani? Oka. Kuja huyo mwingine aniambie vile anaitwa. Huyo ameniambia ni James. Huyu ni apostolo. Na wewe? Unaitwa nani? Bishop nani? Edward Mwai. Aya. Thank you. Hey. Kuna watu wanakupenda. Wanakupenda na roho yao yote. Haya. Niko na hapa Samuel Bogwa Dongo. Thank you. Kuja hapa. Shika hapa mami. Mlikuja hapa mwaka wa 206. 2 ndio mlikuja hapa ukiwa mlevi. Haya, kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Samuel Bogwa Dongo kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. In Jesus name. Thank you. God bless you. Thank you. God bless you. Thank you very much. God bless you. Wewe niko karibu kumaliza sasa. Nimebakisha watu wachache. Ukiona nimefika kwa Pastor Gitau, Peter Gitau Muigai, kuja hapa baba. Muigai Kenyatta. Kuja hapa. Na waboi. Uko na waboi.
Nilipea huyu.
Ni mimi nilikupea hata magari. Mambo ilikuwa imekataa. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za nchi ya Kenya, natangaza Peter Gitau Muigai kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen. Thank you very much. Good. Thank you. God bless you. Hapo ilathimo. Eni. Haya. Jacob Mugambi Jage. Kuja hapa. Kijana yangu. Acha kwanza nisalimie mzee. Unaitwa nani baba? Hey, thank you. Thank you, thank you. Shika hapa sasa. Najua lazima nikasalimia kijana. Nikikosa kumsalimia atanichapa.
Anasemanga anaitwa Apostle.
Anaitwa Apostle. Kumbe ni Apostle. Pastor Mugambi. Haya, kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Jacob Mugambi Njagi kuwa Reverend wa Jesus Winner Ministry katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amen.
Amen.
Amen. Thank you very much. God bless you. God bless you. Bibi yako anakujaga hapa sana. Hawezi maliza mwezi kama hajakuja huyu. Anakujaga sana.
Hata mtamtuma hivi.
Hata utamtuma tena. Huyu anakujaga sana hapa. Justus Mureithi, kuja hapa. Hey, warembo wa Mureithi, mko smart. Kumbe ulijua utakuja hapa ukavalisha mzuri. Na warithi ya modo.
Wega. Nĩ indo ciao.
Nido.
Nĩguo gũtũrora.
Nido cia baba.
Tũrora wega.
Shikeni hapo. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Injili na kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ya nchi ya Kenya, natangaza siku ya leo Reverend Justus Mureithi, hiyo jina lingine ya mwisho Rioko, kuwa Reverend wa Jesus Winner Headquarter katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu.
Riongo.
Sema amen. Toto, salimia bibi. Good. Thank you. Nimewaona. Good. Thank you. Leta hiyo ingine. Reverend Erius Mathenge Moshiri. Thank you. Thank you. Hata mama anataka kupiga picha yako. Fika hapa. Fika hapo. Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa mhudumu wa Jesus Winner Ministry Headquarter na kanisa mzima ya Kenya na ulimwengu, natangaza leo Reverend Erius Mathenge Moshiri kuwa Reverend wa Jesus Winner Headquarter katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you. Haya, hiyo ingine. Kuja hapa kijana yangu. Shika hapa. Shika hapa. Haya.
Mzee amekuangalia. Amekuangalia. Kwa haya, acha nitangaze kwa mamlaka niliyopewa niwe reverend na bishop na wote yote na overseer na nini ya Jesus Winner Ministry, natangaza siku ya leo Reverend Isaiah Githinji Philip kuwa Reverend wa Jesus Winner Rongai, na angalia yake dadi mzuri katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen. Thank you. Thank you. God bless you.
Purity anaomba apigwe, mzee.
Sikupigwa picha na mzee na DF support.
Huyu ndio mzee wako?
Eh.
Basi asimame, kama anapigwa asimame hapo tu. Akuja hapa katikati. Wewe kuja katikati mzee. Piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo. Kama haikuwa imepigwa piga hiyo. Thank you. God bless you. Thank you, thank you. Sasa kujeni mpange laini hapa, picha sipigwe, mpigwe picha hizo nini? Mmeshikana, mmepiga, mmeshika certificate zenyu.
Navaa sahi.
Maua, maua. Kuna wale wako na maua ili ya kuweka hapa kwa shingo wapigwe picha naye. Eh? We kama ulikuwa uvalishwe saa hii au mtaenda kuvalishwa kule, wacha wakavalishwe kule. Hapa maua iko wapi? Iko na nani? Wewe kama ni mama ako na maua akimbishe hapa haraka. Umvalishe ndio apigwe picha mzuri. Ndio tumalize. Maweke kwa shingo. Mweke, mweke. Na kama ni mama mshirika asiweke, apatie huyo mwingine amweke. We, kama ni mama mshirika asiweke pastor, apatie mama pastor aweke. Ni bibi ya pastor aweke. Ni. Haya. We. Good. Kama ni mama aweko na mwanaume, ni mama. Kama ni mwanaume aweko na mwanaume. Tutikwenda kurehe magerio guku. Hatutaki majaribio hapa. Hiyo mafuta sitaki irudishwe chini. Afadhali atavalishwe na bibi yake. Wekeni, wekeni. Na ukiona mwingine hajawekwa wewe tu muweke. Msiweke moja mingi, ongeza huyo mwingine hana. Ongezea huyo mwingine hana. Atafurahi. Kule, kutabiwa kule. Nikuka, nikuka. Sawa. Sawa. Haya. Haya. Nataka sasa wewe watu ya nini kaeni chini. Na nimeona mko na vitambaa mzuri. Watu ya Keno. God bless you. Sasa mumeanza mambo mapya tujaiona hapa. Haya. Hawa wamefanya ordination, wabaki peke yake wapigwe picha sasa wakiwa wote. Wakuje pamoja. Hata kama grupu moja itakaa mbele ingine juu. Wale warefu wakuje nyuma. Wale warefu wakuje nyuma. Wale warefu wakanyage hapa. Wale wafupi waende mbele, mpigwe picha. Pastor Reverend Matheka kuja pale katikati. Hapo. We, wachungaji wafupi wakuje hapa mbele. Wachungaji wafupi wakuje mbele. Wale warefu waende nyuma. Ladies kujeni mbele. Wadada wakuje mbele. Wadada wakuje mbele. Wanaume wale warefu waende nyuma. Tunataka kupigwa picha moja. Kujeni hapa. Tunataka kupigwa picha moja. Please, kujeni hapa. Ah, mpaka hapa. Afadhali waende hapa nyuma katikati. Tunataka picha moja. Haya, sasa wachungaji wote wale wamekuja hapa, kujeni tupigwe picha. Wachungaji wote. Kuja, Reverend kuja, tupigwe picha na hawa. We, Pastor Nyahururu. Sasa hapa atakupatia maneno mpaka kesho. Kuja hapa upigwe picha. Kioko kuja. Ah, kujeni. Jaribu. Mareverend nyinyi kujeni hapa katikati. Mkae hapa katikati yao. Muoneke hapa. We. Au muiname, wanaume wainame hapa. Wadada wakae pamoja. Wadada kujeni hapa. Wadada. We, enda pale. Enda hapo. Soka soka sasa. Ni wachungaji watoshe. Soka soka. Leo ni.
Mmepigwa picha. Ningetaka ni Reverend Githinji dakika moja tu, Reverend Githinji. Ushukuru kwa sababu umeniambia nataka kushukuru kwa niaba yao wote. Anataka kushukuru kwa niaba yao wote. Reverend Githinji. Kuja hapa. Kaa hapa, simama hapa katikati.
Thank you.
Thank you.
Tutulie.
Mutulie.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kwani mumeboeka? Tushangilie Yesu dakika moja. Pigia Yesu makofi mazuri. Glory to God. Kwa jambo la kwanza Baba, niko hapa kwa niaba ya kikundi ambacho ulinipatia nafasi kuwapanga kwa sababu ya siku hii, kusema asante sana kwa sababu ya upendo mkubwa ambao umetuonyesha, na niambie washirika wote na watu wote ambao wanasikia, kama kuna watu wako na baba ni Jesus Winner. Nishuhudie kwamba baba, kutoka ututume hujai kuja kwa mabranches kutusumbua, hujai kuja kutuitisha pesa, hujai toa mtu mahali kwa nguvu. Kila mmoja amepewa nafasi ya kufanya kazi, na ndio maana wengi wamefika mahali ambapo wamefika kwa sababu ya upendo na support ambayo umetuonyesha. Mungu akubariki sana. Pia na ukweli ni kwamba unaweza dhania unaona mbali, lakini hiyo unaona mbali kwa sababu umesimama kwa mabega ya mtu mrefu. Baba amekubali tumkanyage mabega tuweze kuona mbali. Mungu akubariki sana. Wale wote ambao wametoka hapa watashuhudia kwamba ukitumwa na Baba kule unaenda, anakusupport, anahakikisha umekula, umekunywa, mpaka kanisa umesimamisha. Kwa hivyo sisi ndio tuko na deni yako, sio wewe uko na deni yetu.
Yes.
Tunasema asante, asante, asante sana. Na ya mwisho ni tamaa yetu ambayo tumeombewa hapa kwamba tutapeleka ile maono ya Jesus Winner kutoka vile iko ndani ya moyo wako. Tutajikaza na wewe zidi kutuombea.
Nimeshukuru. Nataka niseme asante. Hii ndio ordination yetu ya pili. Tulikuwa tuifanye kabla ya corona ikianza, lakini corona ilipokuja tukaahirisha, na hii ndio nafasi Mungu alikuwa ametupatia. Nashukuru Mungu sana kwa sababu nataka kuniambia nini dadi? Na leo nilisema ukae chini leo. Oh, ni ordination ya tatu, sorry, not ya pili. Ni ya tatu. Ni ya tatu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hii ndio ordination imekuwa na wachungaji wengi sana. Tumefanya pamoja, ndio wengi zaidi. Hao wengine walikuwa kama 20 something, leo mko zaidi, mko 44. Mungu awabariki sana. Na najua miaka ingine mbili tutafanya wengine zaidi kuliko nyinyi.
Amen.
Mungu apokee sifa na apokee shukrani.
Amen.
Na mfanye kazi ya Mungu. Kama vile Reverend Githinji amesema, kuna mambo sikiongea lakini mzuri niseme. Hakuna pastor hapa anatokaga hapa, hata wengine wa branch, kwa sababu hata hao unaona wengine nimesema tumejengea kanisa. Huyu ako Barisho alikuwa ametoka Karatina. Huyu ako Kiawara alikuwa Kirwara alikuwa ametoka Karatina. Na wengine wengi tumesupport, tunasupport kanisa, tunawajengea na wengine tunalipia mpaka hall. Na mimi nataka niseme leo hapa, sababu mwingine anaweza kwenda huko naongee kitu si ya ukweli. Mimi hakuna pastor hata moja pale nimemwambia anitumie hata dururu. Na hakuna pastor nimemuitisha pesa hata siku moja. Sijawahi funganisha harusi nikaitisha pesa. Sijawahi fungua kanisa nikaitisha mtu pesa. Hata hiyo ordination hakuna dururu nimeitisha hata moja, hata certificate hata nini. Hata hiyo kitu ameniletea ni shukurani, na nimeshukuru sana. Kama baba nimeshukuru sana. Nataka kusema hivyo kwa sababu tunataka kazi ya Mungu iendelee na isimame. Na hiyo roho ambayo mnaona hapa, endeni mfanyie wengine hivyo. Na mkifanyia wengine hivyo, kanisa itabarikiwa, kanisa itainuliwa.
Amen.
Mimi sijaiambia mtu ulipata milioni 1 niletee. Sijawahi mwambia anitumie tai, sijawahi. Unless ajipendee akuje ashukuru. Mimi sijaitisha hata duru. Na Mungu ni mshahidi, na vile Reverend Githinji amesema, that's the truth.
Na hata hao wote akina Kome wanajua ni ukweli.
Kabisa.
In fact hata mimi ndio nimewasupport. Juu nimezunguka karibu area zote nikifanya mavuno, nikiwafanyia conference, nikiwafanyia crusade, na hakuna mtu nimelipisha hata dururu. Hata kitu kingine sijai kuja kwenye mkanipatia wega, sorry ni wachache sana. Nimeona amefunga kabahasha akaniambia, "Pastor, ndio ukikunywa soda." Kwa sababu kitu moja, mimi sikulagi kwa branch. Mimi sikulagi Sikulagi branch.
Kwa branch.
Na mimi sijaiambia mtu niwekee gari mafuta au niwapatie kitu, sijawahi fanya. Na ninaongea hivyo wakiwa hapa. Na kama nimeongea uongo, inueni mikono juu. Kama nimeongea ukweli, inueni mikono juu nyinyi wote. Thank you. Sijawahi. Kwa roho yangu na vile Mungu aliniita, niliambia Mungu, nataka kufanya kazi yako unibariki. Na sifanyi kwa sababu ya mshahara, nafanya ndio Mungu aonekane.
Amen.
Na vile watu wanasema, nasikia watu wakisema, "Hey, mapasta wanapenda pesa." Kama ni pesa, tuko na kanisa zaidi ya 400. Nikiwaambia kila mtu anataka tai, ningekuwa bilionea. Is that true?
Kweli.
Eh, juu nimesaa. Kwa hivyo nimeshukuru sana, Mungu awabariki sana. Wale wachungaji wametoka mbali, tumeona upendo wenyu, Mungu awabariki sana sana sana. Wale ambao ni washirika, nimeona wamekuja kadhaa, wameleta mapasta zao. Mungu awabariki sana. Na muende mshikilie kanisa kama vile hapa Jesus Winner. Mimi Pastor Mwai silalamikagi, na hata wasipotoa siwakemei na siwalaani. Nimeshailani mtu, inua mikono juu leo. Kama nimeshai kulaani, inua mkono juu. Kama nimeshai kuambia toka kwa kanisa, inua mkono juu. Hata ukinitukana uniite ubwa, mimi siwezi kukuuliza kwa sababu sijaitwa tupigane na wewe. Nimeitwa kazi ya Mungu isimame. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awatende mema.